Bwana Yesu asifiwe. Taratibu ya ndoa ni ukurasa ule wa 164. Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele za mkutano huu ili kuwaungamanisha mwanaume huyu ndugu yetu Anthony na mwanamke wake Agripina katika ndoa takatifu, ambayo ndiyo hali iliyo na heshima iliyoamriwa na Mungu wakati walipokuwa hawana hatia, ikitupa mfano wa kuungamana kwa Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu Kristo aliheshimu kwa kuwako yeye mwenyewe kule Kana ya Galilaya, na kwa ishara yake ya kwanza aliyoifanya huko. Tena hali hiyo imesifiwa na Paulo Mtakatifu kuwa ina heshima kwa watu wote. Kwa sababu hizo basi, watu wasiingie bila kufikiri wala kwa haraka, kwa kusudi la kutimiza hisia za mwili tu, ili waingie kwa heshima na kwa busara na kwa shauri na kwa makini na kwa kumcha Mungu. Katika hali hiyo takatifu, ndugu zetu hawa wawili wamekuja waungamanishwe katika ndoa takatifu. Watu hawa waliokuja mnaowafahamu, basi niombe kuuliza, akiwapo mtu yeyote, huu mstari hata kuusema sijui ni wache. Yaani unataka kusema kwamba kama kuna mtu ana zuio, yaani kweli kuna aliye na zuio? Hakuna. Makofi kwa Bwana Yesu. Huu mstari nafikiri tutawaomba walimu wa vyuo vya theolojia waurekebishe. Basi tumshukuru Mungu. Ninakuonyesha.